Mwaka huu 2016 itakuwa miaka 400 toka mwandishi nguli wa Kiingereza William Shakespeare alipofariki. Shakespeare alikuwa muhimu sana katika lugha ya Kiingereza na muasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Nyerere aliwahi kutafsiri vitabu vyake viwili kutoka Kiingereza kuja Kiswahili. Cha kwanza kinaitwa Merchants of Venice au Mabepari wa Venice. Kingine ni Julius Caesar, inaelezea maisha ya mauaji ya alikuwa mfalme wa Warusi, wa Warumi, wa Italiano, Julius Caesar. Sasa hapa Uingereza sisi tuna kikundi kinaitwa Bards Without Borders. Tutafanya maonyesho tarehe hiyo 23 mwezi Aprili, ndio siku aliyofariki mwandishi Shakespeare. Sasa ninatongoa kipande cha kutoka hii hadithi ya mchezo wa kuigiza unaitwa Julius Caesar ambao Mwalimu Nyerere alitafsiri Kiswahili. Nasoma Kiswahili na Kiingereza. Na haya ni majaribio kutumia gitaa, muziki wa gitaa katika. Hebu tumuue kijasiri, lakini si kwa ghadhabu. Tumchonge mithili ya chakula cha miungu, si kumkatakata kama mzoga wa mbwa mwitu. Mioyo yetu erevu kama wanavyokuwa wakuu, iwahamasishe watumishi kupandwa kiruu, badala ya kuwagomba gombesha. Iyafanye malengo yetu kuwa ya faradhi na kujuzu, si wivu. Ambayo kwa macho ya walalahoi tutaitwa watakasaji badala ya wauaji. Hapo tunaona kwamba hawa jamaa wanazungumzia kwa nini unamuua mfalme. Alikuwa ni dikteta, alikuwa anaonea wananchi na wale walikuwa katika serikali yake wataka kumuondoa. Anaitwa Brutus na Cassius, kwa karibu sana na mfalme. Let us carve him boldly, not wrathfully. Let's carve him as a dish fit for the gods, not him as a carcass fit for hounds. Let our hearts, as subtle masters do, stir up their servants to an act of rage, and after seem to chide them. This shall make our purpose necessary and not envious, which so appearing to the common eyes, we shall be called purgers, not murderers.